Habari gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapito Online TV, bila shaka umzima wa afya na unaendelea kuvuta pumzi hii ambayo Allah tabaraka wa taala amekujalia.
Alhamdulillah.
Nikukaribishe sana kwenye Mapito ambapo leo tuko na bonge moja la pindi linalokwenda hewani kwa jina la Hot Sofa ama sofa la moto. Kwenye sofa la moto tunakuwa na maswali mbalimbali, tunahoji wasanii mbalimbali ya kulingana na mapito ya muziki wao, kile ambacho walichokipitia, changamoto mbalimbali, walifanya nini, wanafanya nini na watafanya nini. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday, lakini leo niko na bonge moja la msanii ambaye ametamba miaka mingi sana hapa Zanzibar, lakini pia hata nje ya mipaka ya Zanzibar. Jamaa bwana anaitwa Harith, anajulikana kwa umaarufu mkubwa sana ambao yeye mwenyewe atakwenda kujua kabisa. Kukaribishe sana mtazamaji, ili tuende tukazungumze. Eh bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Inakuwaje?
Safi tushari.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Ah, mzee, hilo miwani si ya nchi hii. Eh bwana, kabla tujaanza interview yetu, labda mtazamaji anataka kujua jamaa huyu kweli yumo yumo. Tushtue kidogo yani, ili watu watambue kwamba leo niko na bonge moja la msanii yani.
Nahisi kama naota ukupata wewe, uzuri umezidi tabasamu, ah, mithili ya anga na nyota, windo hawa miadamu, basi nikupe mashamsham. Oh, uliponishika umenikamata, oh mama shika, yani unavyofinya mimi data, oh mama shika, yani unavyoshika mimi data, oh mama shika, yani unavyoshika mimi data, oh mama jida.
Oh, mama shika.
Yeah.
Eh bwana, safi sana. Eh bwana, bonge moja la songi. Huu wimbo mpya, huu wimbo ushawahi kutoka, huu wimbo vipi yani?
Huu ni mpya hujawahi kutoka.
Haujawahi kutoka, lakini umesharekodiwa.
Jionje. Yeah.
Umerekodi studio gani?
Ah, studio kubwa kwa sasa hivi bado siwezi kutaja kwa sababu natarajia kuachia EP.
Okay, ambao wimbo huu na wengine utakuwepo. Eh bwana mtazamaji, niko na Harith na Harith,
Yeah.
safari yako ya music najua ilikumbana na vikwazo vingi sana na mpaka kufikia hapa watu wanaweza kusema kwamba dah, jamaa amehaswa sana. Twende kwanza tukajue safari yako ya muziki ilianzia wapi, ilianzaje anzaje?
Safari ya mziki kwanza, hakuna jambo rahisi katika dunia.
Hakika.
Lazima changamoto, lazima utapotaka kitu lazima zikukumbe.
Ndiyo.
Yaani ukizungumza kitu neno lazima, mpaka ukija hata kwenye katika maamrisho mambo ya dini, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alipata vikwazo.
Ndiyo.
So kwa maana hiyo hata na mimi pia siwezi kusema sijapata vikwazo.
Hakika.
Nimepitia vingi sana, vingine nitaweka kama ni changamoto kwangu, sitaweza kuongea, nitaongea just tukiwa private, lakini kuna vitu vingine siwezi kuongea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kusema ukweli, watu wengi sana wameweza kunijua kwa kupitia Ali Kiba.
Ali Kiba.
Yeah.
Naam.
Wengi sana wameweza kunijua kwa kupitia Ali Kiba kwa ukaribu ambao nilikuwa naye ni miaka mingi sana.
Kivipi?
Yeah, miaka mingi sana. Wengine wakaanza kuniona kwa kupitia nyimbo zake Ali Kiba, nyimbo ya Dodo nimo mule pia, na nyimbo ya So Hot pia nimebahatika pia kuwemo kabisa, na baadhi za sehemu kubwa sana ambazo ukifuatilia utaweza kunikuta.
Okay. Ndiyo.
Na siku zote unapohaswa bwana, usichoke kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndo muweza wa kila kitu.
Ndiyo. Hakika, hakika.
Hakuna binadamu atakufanya wewe ukue, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Hata kukutana na kakaangu Ali Kiba, yote Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga, na naye kunitakabali, yani kujua yani mimi mwenyewe niko vipi, mpaka kunikubali kama ndugu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, lakini naweza kuongea kitu kimoja, unapotafuta lazima ukubaliane na hali.
Na
Sio lazima mziki tu, ni kitu chochote ambacho chenye biashara, unajua chenye biashara lazima ukubaliane na hali.
Hakika. Ndiyo.
Inamaanisha kwamba changamoto ni kawaida kwa binadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikizungumza neno kawaida kwamba ukubaliane nazo, zitakuja tofauti, watakuja na kusifu, watakuja pia ambao watakuponda pia.
Ndiyo. Watakuponda. Ndiyo.
So kwa maana hiyo In short ndio iko hivyo yani.
Ndio iko hivyo, umepitia mengi shoti, na watu wengi sana wanajaribu kukufananisha na Alikiba, lakini pia na wewe mwenyewe hapa, hata wewe ulipokuwa ukiimba ulikuwa ukisaundi kama Alikiba, lakini nikitizama sura yako kama Alikiba, lakini kumbe pia unafahamiana na Alikiba vizuri na amekuchukulia kama ndugu yake. Huu mfanano umesababishwa na nini hasa?
Yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu tu hayo.
Duniani wawili wawili.
Kwa sababu ukija hata katika familia nyumbani, mimi ni mtu wa tatu.
Watatu kuzaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo imetokea tu kwamba mnafanana, lakini pia mpaka sauti basi.
Hata wewe mwenyewe Sifikiri kama wewe mwenyewe huna pacha yako.
Inawezekana yupo, lakini sijapata kujua ni nani ambaye nafanana naye. Okay, basi ni jambo zuri sana. Na safari yako ya music ilianzia kama solo artist ama uliwahi kuwa katika kundi, uliwahi kumenejiwa na mtu ama ilikuwaje?
Kusema ukweli, mimi kama mimi najitegemea katika sanaa ya muziki. Mimi kama mimi sijai kuingia katika group ya aina yoyote. Yeah, mimi kama mimi.
Kama solo artist.
Unaona hustle zangu zote katika mitandao kwenda Bongo Star Search mpaka nikapata jina kule, waliniita Kiba BSS, wengine Pacha Kiba, kila mmoja imebatika na jina lake ambalo linakuja. Wengine ndio ikawa neno kubwa ambalo limeweza kukamilika likawa Harith Kiba. Ingawa mimi najiita Harith K, baadaye tutakuja kuiongea maana yake.
Maana K ni nini?
Yeah.
Harith, kwenye BSS ulitoka kwenye hatua gani ama ulifika hatua gani?
Nilitoka kwenye top 30.
Top 30.
Yeah, kwenye top 30 nilipotoka. Nimetoka katika mazingira mazuri tunaweza kusema. Nikapata pia umaarufu, Nikapata na watu ambao nilikuwa sijategemea wakaanza kunifahamu na mpaka leo wengine na mawasiliano nao.
Exposure kubwa. Okay, umetuimbia wimbo ambao unasema mpya ambao unatarajiwa kutoka, lakini bila shaka una nyimbo zako za huko nyuma ambazo ulizowahi kufanya na ambazo zilizowahi kutamba ama zikuwahi kutamba.
Yes.
Labda uliwahi kutoa nyimbo ngapi na nyimbo ambazo una hakika hii mtu akisikia atasema kwamba huyu kweli Harith, ni wimbo gani?
Ukiingia katika mitandao ya kijamii unaweza kuzikuta. Unajua unaweza kuwa star lakini watu hawajajua ni kitu gani ambacho kimesababisha kuwa star.
Hakika.
Yeah. Mimi kusema kweli nyimbo zangu sio maarufu sana. Ambao watanifuatilia mimi ndio watazijua.
Ndio.
Hazija no maarufu sana, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu inshallah itakuja na mengi mazuri ambayo hawajategemea.
Ndio.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitakuwa.
Haya, vizuri sana. Lakini pia kuna changamoto moja ambayo wanamuziki wa Zanzibar wanakutana nayo, mimi nimewahi kuzungumza nao wengi, wanasema kwamba ili utoboe mziki Zanzibar ni lazima uvuke maji uende ukafanye mziki wako kule Bongo. Ndio maana hata IT bimaana nani wanamuita Ali Tol alivuka maji akaenda kule, na wengine wengi walijaribu, Belly Black alijaribu. Wewe mkakati wako kuhusiana na kuvuka maji uko vipi, au unaamini kama msanii akifanya kitu kizuri basi hata hapa anaweza kutoboa?
Yeah, unajua kila kitu kinaenda na wakati. Ukifuatilia neno mziki kwa Tanzania, mwanzo umeanza kujulikana kwa Zanzibar.
Ndio.
Mwanzo umeanza nyumbani hapa Zanzibar. Ndio kama ulivyowataja kina Berry Black, AT, Berry White, kina marehemu Enai, marehemu Kusingo.
Ndio.
Na wengi ambao walikuwa wamesumbua katika hapa nyumbani. Wakati ulikuwa pale. Naweza kusema kwa sasa hivi ni wakati wa Dar es Salaam. Na pia sasa hivi siwezi kulikazania sana hilo kwa sababu ya sasa hivi mitandao ndio kila kitu.
Ndio.
Hususan sana TikTok. Ukipost kitu neno, ukipost TikTok basi ujue kama kazi yako nzuri itaenda tu. Hata usipokuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Utakuwa popote yani. Imagine mtu yupo Ulaya huko watu wanamfahamu na mwenyewe hajijui kama huko wanamfahamu.
Ndio.
Ujue kila kitu kinawezekana.
Hakika. Ndio, kwenye TikTok kweli kabisa. Na kwenye Hot Sofa pia huwa nakuwa na maswali mengi, mengine pia hata nje ya kile unachokifanya, lakini as long yanakuwa yanakuhusu wewe. Kufanana kwako na Alikiba, hii ilishawahi kukupa usumbufu ama ulishawahi kupata zali labda ukaopoa mtoto kutokana na hilo, ama ni kipi ambacho kilichowahi kujitokeza kama bahati kwako ambayo unaweza ukasema da, Aisee, nimefanana na Ali Kiba lakini nimenufaika kwa hiki.
Unajua siku zote unapofanana na msanii mkubwa changamoto utazipata. Hususan kama mimi ni mwanamuziki. Wengine wananiambia naimba kama Ali, wengine wananiambia hiyo ni sauti yako, lakini huyo mtu anakuambia na laki tunaona. Pia ni vyema unapoambiwa na ukazingatia na kulifanyia kazi. Oh, tunakuja kwenye changamoto za mfanano, si ndio?
Ndio.
Za mfanano takwenda mfano tokezea, kwa sababu mimi si mtu wa kutoka toka. Namaanisha kwenda maklabu sijui wapi. Mimi si mtu wa kutoka toka. Yaani tokezee kama kwa mwaka mara moja mara mbili. Mfano imetokezea, yani nimetoka, zinakuja pia changamoto.
Ndio.
Watu wengine watasema huyu si Ali Kiba yeye, kuna wengine watakuja kuuliza kabisa. Ambia bwana mimi sio. Lakini kuna wengine mtu unakuta mtu kama akishapiga tungi utamwambia ndio.
Ndio, sasa.
Ukijibu neno ndio jua utapata tafrani.
Ndio.
Sijui umenifahamu?
Eh, hakika.
Tafrani kwamba kila mmoja ataka picha na wewe, hata na kuambia wenzake, kama hapo ulipo mwisho utakuwa ukaita na kwa amani. Ndio maana siku zote huwa nikitoka natoka na watu wangu wa karibu sana. Najua hawa likitokezea tatizo lolote wanaweza kunisolve hili tatizo. Ya na pia kuhusu kwa ndugu zetu wa kike, hilo sio liliongelea sana.
Okay, mara yako ya mwisho kuwasiliana na Kiba ilikuwa lini?
Hivyo alivyokuja kupiga show Kendwa. Huwa tunawasiliana. Mara ya mwisho pia alipiga simu, nilitumia ujumbe kwanza. Nimwambia leo nimeondokewa na babangu mzazi.
Wewe uliondokewa?
Eh.
Pole sana.
Asante sana. Nilivyomtumia nikatumia watu wangu wa karibu wote ambao nawasiliana nao sana. Nikatoka online, lakini si unajua mambo ya msiba yanakuwa na dogo. Akanitafuta, ambao ukipata nafasi naomba nipigie.
Ndio.
Yeah.
Okay, labda umejaribu kuzungumza naye kuhusiana na namna gani ambavyo anaweza akauboost mziki wako ili ama hamjapata kuzungumzia hilo? Sababu Kiba aliwahi kuwa na wasanii na wa manage, lakini pia anaweza akawa msaada mkubwa sana kama ungeweza kuzungumza naye. Ulipata kuzungumza naye juu ya hilo?
Hilo kusema ukweli, mimi nakuwa sipendagi unafiki. Sijawahi kumwambia. Na siku zote raha ya mtu kukusaidia kuonyesha kwanza jitihada.
Eh, ndio.
Ili aone jitihada zako. Namaanisha kwamba utapofanya kazi kwa bidii ana post tu. Ukimtumia yeye ataona.
Ndio.
Wala yeye anaona. Wewe mwenyewe utaona tu mtandaoni. Na nashukuru kwa hilo, kwa nikimtumia anapost.
Bila unafiki, kiukweli wimbo ambao ulioimba mwanzo ni wimbo mzuri. Mi nimesikiza nyimbo nyingi sana nzuri. Wimbo ulioimba mwanzo ni wimbo mzuri kabisa. Wimbo huu message yake ni ipi, na kikubwa ambacho nataka kile ambacho ulichokizungumza katika wimbo huu, japokuwa bado haujatoka unaokuja, lakini japo kwa uchache ukajaribu kugusia na idea ya wimbo huu ilitoka wapi?
Hii bwana, nilikuwa ndani tu. Mshikaji wangu anaitwa naye msanii, nahisi unamfahamu, anaitwa Brami.
Ndio.
Nilikaa naye ndani, siku tumeweka biti tu, weka biti yeye aliplay. Sikiza hii biti. Nisikiliza, akaambia mimi napita huko. Acha masiara, nikamwambia mimi ni mwepesi sana kwanza melody. Yaani kukamata njia, yani ni mwepesi sana.
Ndio.
Alafu kuandika sio sana, lakini ninao jitihada ambayo pia kuandika. Akanambia pita hivyo hivyo, tukaanza kushare kwa kupitia maneno. Melody katushazikamata, tunachora taratibu, nikipata neno naingiza na yeye ananipa neno, tunajaza, imekuwa. Huenda hii nyimbo ikawa featuring kwa baadaye, sitaji msanii gani. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa nyimbo ambayo bora kwa Zanzibar, kwa sababu sasa hivi nyumbani Zanzibar hakuna nyimbo ambayo inasumbua.
Kweli kweli kabisa.
Na pia hakuna msanii ambayo yupo ni Ismail the Genius, lakini nazungumza kwa sasa hivi hakuna ile neno top. Utapokaa watu wakibishana ukapata nafasi ni msanii wa kuzungumzia.
Ndio.
Neno sasa hivi ni kama ni nafasi imekuja. Na nafasi hii inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi kadri ya uwezo wangu Kuweza kuifanyia kazi nafasi. Niangalie Mwenyezi Mungu naye kaeka nini.
Ndio.
Kama ikawa riski yangu itaendelea kwa miaka kadhaa, kwa sababu sijajiwekea kufanyia miaka yote mimi kazi ya sanaa. Naelekea just nikishakuwa na fans wengi, kishafunga biashara zangu, Mungu kajalia ka place zinaenda, kaachana na mziki tena, kaendelea na biashara nyingine. Tunaimba tu, lakini tunafahamu kama ni muziki ni
Okay, katika jitihada zako za kuhakikisha wimbo unakwenda hewani, labda wapi ambapo umekwama ama pengine nini ambacho unaweza kuhitaji kama msaada ama sapoti kutoka kwa kina nani ili uweze kufikia malengo yako ya huu wimbo kwenda hewani?
Mimi kwanza sina management aina yoyote. Nipo mimi kama mimi mpaka jitihada zangu mpaka wewe kunitafuta, unajua umeona jitihada zangu.
Hakika, hakika, hakika.
Unifahamu?
Ndio.
Mimi kama mimi najitahidi kwa kupitia kazi zangu kuambia watu wa karibu ambao wenye majina kunisaidia kuishi. Na nashukuru Mwenyezi Mungu pia amepata bahati pia kujuana na wasanii wengi sana.
Ndio.
Mpaka nyumbani. Na wengi sana, yani wanafika hata 30 ambao wakubwa tena.
Okay.
So kwa maana hiyo sina management yoyote. Ni pushing yangu inakuja kwa kupitia mimi mwenyewe. Kama ikitokezea walikuwa wanakuja, lakini tunapishana kitu kimoja. Naweza kuhadisia labda kuna story moja ishawahi kunitokezea, nilikuwa na mtu ambaye yuko vizuri tu. Tuka tunafanya kazi, zika tunaenda, mtu akahajulikani. Kumbe lengo lake kubwa kujuana na watu wakubwa, watu serikalini mfano.
Ndio.
Sababu najulikana mpaka na watu serikalini na baadhi ya wasanii, akabahatika kwa hilo jambo, lakini alivyoanza kujulikana naye akaanza kuleta mafuta, si unajua Zanzibar sisi tunavyoishi, nasema hamna tatizo, lakini mimi sina kitu kinyongo, mimi hata nikere vipi sikuwekee kinyongo, bali wewe kinyongo chako ndio kitakusuta kwa sababu ya jinsi ninavyoishi na wewe.
Ndio.
Akafanikiwa alichokitaka, alhamdulillah. Naweza kusema namwachilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio mtotoaji, mtatuaji katika hili.
Ndio.
Unifahamu, eh? So kwa maana hiyo sisi bado tunaendelea katika hii game.
Okay. Kwa hiyo nimekuuliza hivyo kwa sababu labda pengine kuna sehemu ambayo unaweza ukawa umekwama na unahitaji msaada, basi ukaweza kusema kwamba bwana, katika wimbo huu ili uende hewani, pengine nimepungukiwa na hichi au unahitaji hichi. Kwa hiyo bimaana kwa unavyozungumza, maanake kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo is a matter of time tu kwamba watu wasubiri muda ambapo kitu kitakuwa hewani, si ndio?
Naweza kusema kitu kimoja, ni maana nikasema kama yupo ambaye mtu yupo serious katika hii kazi, tutafanya tu kazi vyema vizuri sana, yeye mwenyewe ataona na kazi mimi nazo atapenda tu. Kikubwa, unajua neno usimamizi ni mtihani sana.
Ndio.
Nikizungumza neno mtihani, Yesu mwenyewe unafahamu.
Ndio.
Una changamoto kubwa sana, huwezi jua yule mtu kajua kwa kupitia njia gani. Ndio kama nimekupa mfano ambao tuliotoka sasa hivi. So kikubwa
Tuvute subira.
Kama yupo Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi napenda sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Muhimu, muhimu.
Kila kitu kinakuwa na ushirikiano pia, Mwenyezi Mungu pia anachangia kukuletea mtu ambaye
Ndio.
Huenda pia ikawa interview hii ikatufungulia kwa kila kitu.
Hakika.
Pia
Milango iko wazi.
Milango iko wazi.
Bwana mtazamaji, kama unahitaji chochote kile, utahitaji kuwasiliana na Harith, basi usiondoke. Mwisho wa kipindi hiki nitakutajia mawasiliano namna gani ambavyo unavyoweza kufanya mawasiliano naye. Kama utahitaji kumpa sapoti ya namna yoyote ile, basi anakukaribisha mwenyewe, bado anaendelea kujipambania, lakini pia anatoa fursa kwa wewe ambaye unaisikiliza, basi iwe ni nafasi kwako kama utatamani kuwekeza. Lakini kubwa ambalo wanasisitiza ni kwamba uwe serious kweli unataka kuwekeza kwenye music. Hivi karibuni Harith, ulifanya bonge moja la show pale ambalo lilileta gumzo pale katika uwanja wa Mau. Sasa nisingependa nisikuulize hili, ulipataje nafasi ya kuweza kuperform pale Mau hali ya kwamba kuna wasanii wengi Zanzibar, why wewe?
Mimi kwa sababu ni jambo la nyumbani. Jambo la nyumbani, Ni watoto wa Hamisi, wenyewe tunajiita watoto wa Mama Samia. Ndio walipoleleka sasa pale ambapo ninapokaa mimi. Sasa hivi kwa sababu mimi nyumbani zaidi ni Chukwani. Lakini sasa hivi nakaa Matarumbeta. Kama unafahamu Matarumbeta.
Matarumbeta kwa kina Dijongi huko.
Yeah. Sasa Dijongi ndio mhusika katika ile jambo.
Okay.
Pamoja na ndugu yake Mama Samia huyu Haji Suluhu na wengine pia wanashirikiana. Na pamoja na wapo wengi sana. Yeah, wapo wengi sana mpaka kuweza kufika hatua kama ile pale, ile jambo kwa kubwa. Nashukuru kwa hilo pia kwa kunikumbuka mimi ndugu yao.
Okay. Harith, wewe umeoa?
Hapana.
Hujaoa. Na huna mpango kwa sasa?
Mpango unapokuja endapo utapokaa mambo sawa. Unajua neno ndoa si neno mapenzi.
Ndio.
Mapenzi mkizinguana mnaachana utafuta mwingine.
Ndio.
Lakini ndoa utapoharibu unaharibu familia.
Hakika.
Yaani kuoa pia utakusema. Sio, umenifahamu? Sanaa inahitaji
utulivu. Okay. Vizuri sana. Harith, kama ambavyo tumezungumza kwamba yako mengi ambayo tunahitaji kujua kutoka kwako, likiwamo suala lako la muziki, lakini pia ushirikiano wako na wasanii wenzako wa hapa Zanzibar. Zanzibar uko, nafikiri umezaliwa hapa na mpaka sasa hivi, na imani kuna baadhi ya wasanii ambao wewe unawakubali, lakini pia kuna wengine ambao wewe huwakubali, kuna ambao waliowahi kukukwaza. Labda ukipewa nafasi hiyo uzungumze, wazungumzie wasanii wa hapa, wale ambao waliokukwaza, wale ambao unaowakubali.
Bila unafiki bwana, changamoto lazima, lakini sitoweza kutaja ni nani na nani na nani, kwa sababu sasa hivi wote ni familia tushakuwa. Sijui umenifahamu?
Ndio.
Sote tumekuwa familia. Na nashukuru kwamba tunasikilizana na pia tunaheshimiana. Hilo ni jambo kubwa kwanza la kuweza kuleta amani hapa sasa.
Hakika. Kwa hiyo wewe msanii ambaye personally unaweza ukasema namkubali, kwa mfano usipokuwepo wewe, kwa mfano nikikwambia bwana kuna show na kuhitaji wewe na nahitaji wasanii wengine wawili, utatamani kuwa na nani kwenye hiyo show?
Mimi kwa wasanii ambao nimeshibana nao kwa nyumbani Zanzibar ni Sultan Kingi na Smiley the Genius na Bram the Voice, Mary Black. Ni wengi sana.
Wengi wengi.
Yeah.
Okay, kikubwa ni wengi ambao unawakubali na ambao umeshibana nao. Wasanii wanalalamika mziki wa Zanzibar haupewi sapoti na serikali. Hili ni kweli?
Kwa muono wangu mimi naweza kusema kweli kwa upande mwingine, lakini namaanisha kwa upande wa baadhi ya viongozi, siwazungumzi ni viongozi gani na gani. Naweza katoka pesa serikalini, bwana, hii kwa sababu ya wasanii wa Zanzibar. Na mtu pesa yako pia anaitaka, wakati yeye mwenyewe pia anapata pesa. Utakuwa vipi kimziki? Mfano umekuwa milioni 2.
Huwezi kukua.
Yeye anakupa milioni, na hiyo milioni yenyewe pia ataka nayo mgee 500,000. Wewe hujavaa wewe, na madensa wewe, hujafanya ubunifu, itakuwa vipi? Ni ngumu sana. Lakini ukija kwa wasanii wa bara, akitamka hata milioni 20, milioni ngapi anapewa. Ndio maana unakuta wasanii wa Zanzibar wanaitwa viburi, sio neno kiburi. Lakini watu hawajui kilichotuzunguka. Mimi ukifuatilia utanikuta katika show nyingi sana za CCM pia utanikuta. Lakini mpaka unanikuta ujue kwamba kuna msimamo wangu mwenyewe nimeweka. Mimi kiasi fulani siwezi kufanya kazi.
Ndio.
Huwezi kutafuta mtu mwingine. Hata kama nina njaa sawa.
Ndio.
Lakini ifikie wakati pia ile kazi iheshimike.
Iheshimike.
Kwa sababu
Misimamo lazima.
Misimamo ndio kila kitu. Unapoheshimisha inakuwa ni inatufanya na sisi tuwe na nguvu.
Ndio.
Kwa sababu tunachokipata kile kile tunataka sisi tukikuze. Lakini mtapotupa kidogo tutajikuza vipi sisi? Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Sijui umenifahamu? Sio kwa maana hiyo changamoto zipo.
Ndio.
Lakini tumekubaliana nazo, sijui kwa baadaye au kwa mwaka huu inshallah.
Kwa upande wa serikali ni hivyo, lakini pia kwa upande wa presenters pamoja na ma DJs, wao unahisi mchango ambao wanautoa kwa Kwa wanamuziki wa Zanzibar unatosheleza au unahisi kuna sehemu wanapwaya, na kama ipo hiyo sehemu ni ipi ambayo wanapwaya na nini ambacho wanapaswa kufanya?
Unajua naweza kusema umezungumza na ma presenter, si ndio? Ma DJ hao. Ukija kwa upande wa ma DJ sasa hivi bwana, kila kitu hakijifichi. Nikizungumza neno hakijifichi namaanisha kwamba muziki umetanuka sana.
Ndio.
Kizuri chako ndio kitachofanya DJ awe na nguvu. Play. Sijui umenifahamu?
Ndio.
So naweza kusema wasanii tujitahidi tu kitu ambacho chenye ubora zaidi, chenye muono zaidi, chenye maadili zaidi,
Kitatoboa.
Yeah,
Lakini wengine wanasema kwamba unaweza ukatoa kitu kizuri, lakini ikawa ili DJ aweze kucheza wimbo wako lazima akudai kitu uweze kumpatia kama pesa ndipo aweze kucheza wimbo wako. Kwa hiyo hiyo inakuwa inarudisha nyuma kwa wale wasanii ambao hawana hizo pesa. Lakini wakati huo huo DJ huyo unaweza kukuta anaucheza wimbo wa mwanamuziki kutoka nje ambaye hajapewa hata shilingi 10, lakini anashindwa kucheza wimbo wako. Hii wewe imewahi kutokea?
Hiyo yote inatokana na ukizungumza kuplay kwa msanii mwingine, hiyo inakuja jitihada yake yule mtu mpaka kuweza kufanikisha pale. Na pia kuhusu kuhonga, ile sio mbaya utapokuwa nacho, lakini unampa kwa sababu yeye mwenyewe pia anakuonesha nguvu zake. Na wewe ni sasa unamuonesha nguvu yako. Sio yeye akupeleke juu alafu na wewe pale pale.
Uko pale pale.
Kama wewe mtu umeshibana naye. Kama mimi sasa hivi nashukuru Mungu wa presenter wingi wananijua, ma DJ wingi. Sijui umenifahamu?
Ndio.
So kwa maana unajua huyu ni mtu wangu, nisipo play huyu. Wakati any time tunaonana, mwenyewe sura itajisuta tu. Kwa sababu hata utapofika na shida, utaweza kunifuata mimi. Bwana mtu fulani, bwana shida kiasi fulani, kama unacho naomba nisaidie, nacho nitakupa. Sina nitachojaliwa nilikuwa nacho pale nitakusaidia.
Ndio.
Binadamu hivyo ndio tunavyoishi.
Ndio. Kwa mfano leo hii umebahatika kukutana na waziri ambaye anasimamia music hapa Zanzibar na unatakiwa umwambie jambo ili aweze kunyanyua mziki wa Zanzibar. Unaweza kumwambia jambo gani? Chukulia kwamba waziri yuko hapo anakusikiliza, anakwambia bwana, mwanangu, ndugu yangu Harith, hem niambie unataka tufanye nini ili mziki wa Zanzibar uweze kunyanyuka na wasanii muweze kupata maslahi?
Tuthaminiwe.
Kwa namna ipi sasa? Swali litakuja hapo.
Sana. Nikizungumza neno thamani, kama wanavyowathamini wengine ndugu zetu, na sisi watufanye hivyo hivyo, sio na ubaguzi. Sio kwa sababu katoka mtu fulani sehemu fulani kwa kiwango fulani, sio tuipo kiwango kidogo kwa sababu yule katoka sehemu fulani.
Ndio.
Imagine mtu unamletea changamoto kama hizo, alafu kaenda ile sehemu Mungu kajalia ndo ka bless kama msanii mkubwa, alafu kimhitaji akikutajia kiwango ambacho anachokitaka yeye, wewe utashindwa na utasema najisikia Yani hiyo lazima.
Kweli. Lazima.
Sasa utapotengeneza mapenzi mapema, yule hata akikua anajua yule mimi alisha kunisaidia.
Ndio.
So wote binadamu walikuwa hawana shukrani.
Okay.
Sijui nifahamu.
Ndio.
Kwa hivyo shukrani lazima ya itawale.
Okay. Na lingine kwa kuongezea, mi naona pia maana tulizungumza swala la pesa, wakati mwingine wewe unaweza ukaitwa ukafanye show ukakuta yule anayekuita katika lile fungu ambalo wewe inabidi upate na yeye anataka umpatie. Nafikiri na lingine pia wao wangekuwa wanakutana moja kwa moja na nyie wasanii, ama ikiwa kupitia mtu mwingine, basi wao waweze kufuatilia kuhakikisha zile pesa ambazo walizotoa zimewafikia. Nafikiri hiyo pia inaweza ikawa bora. Yapo mengi sana mtazamaji, ambayo pengine nawe unatamani kuweza kujua kuhusiana na Harith, lakini pia kuweza kumuuliza chochote kile kwenye haso hizi za mziki. Harith ni msanii mkubwa Zanzibar na bado ana ndoto ya kuweza kuhakikisha mziki wake unaweza kufika mbali sana sana. Bado niko naye Harith. Labda jambo lingine lolote lile ambalo ungependa kuzungumza, kuwaambia wanamziki wengine ama watu ambao wanatamani kuwa kama wewe. Wapo wanamziki ambao wadogo ambao ulipofika wewe japo unaweza ukaona bado, Lakini wao wanaona kabisa kwamba umefika sehemu ambayo nao wanaweza ama wakatamani kuweza kufika. Jambo lolote ambalo pengine ungeweza kuwaambia ili waweze kufikia hapo ama kuwaeleza music kwa ujumla wake.
Ah, mi labda nitazungumza vitu vichache ambavyo kuweza kuzingatia kwa wasanii ambao ni wadogo. Mi bado ni mdogo, ingawa
Lakini at least umesogea kidogo.
Nimesogea sana. Alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Naweza kuambia kwamba jambo la kwanza heshima.
Ndio.
Utapoweka heshima muda wote mtu anaweza kukusaidia. Heshima. Na la pili, jitihada.
Ndio.
Jitihada.
Jitihada muhimu.
Jitihada ndio kila kitu. Kimaanisha jitihada kwamba hata ukiwa na ukiwa studio, tafuta mtu ambaye unajua huyu kidogo kanipita kiuwezo, sio tabu.
Ndio.
Usilete umimi. Siku zote kifanya kazi nabahatika sana watu wanakuwa wanakuwepo na ideas zinatoka na zinafanyika. Kwamba yote sileta ujuzi. Kwa sababu ujuzi unafanisha sana watu. Na la tatu, la nne? La tatu. La tatu, waheshimu pia waliokutangulia.
Ndio.
Hata kama unamuona yani wewe waovu, lakini kama anajulikana, heshimu sana. Kwa sababu ndio lile ambalo la kwanza ni neno heshima.
Ndio, heshima muhimu.
Naweza kusema naweza kujirejea kwa yote atafikia kwa neno heshima.
Heshima.
Na naweza kusema pia na sifuri ambayo mbele ya moja inakuja sifuri. Sali sana.
Omba Mungu, omba Mungu.
Alafu ndio mwanzo inakuja heshima.
Okay.
Mungu ndio kila kitu.
Hakika. Tukiwa tunaelekea mwisho kabisa, watu wengi huwa wanapima uwezo wa mtu kwa kusikiliza kile ambacho wao wanachokifahamu. Ikiwa na maana wakati tunafungua kipindi chetu ulitutambulisha kwa wimbo ambao utakaokuja, watu wakasema yes. Mimi nataka uimbe wimbo wowote wa Kiba, King Kiba ambaye wewe ni kama brother wako na unamkubali. Wimbo wowote wa King Kiba ambao wewe unaufahamu, nataka uimbe ili mtazamaji pengine kwa kupitia wimbo huo anaweza akasema yes, hapa nikiwekeza pesa yangu haipotei, jamaa anajua.
Liko usiku wa jana, asubuhi nilipoamka, nikajikuta na furaha isiyo kifani. Kidogo nilishtuka, simu ilipoita, nilipokea kasikia nalia, akashindwa hata kuongea, nikazani msaba. Ah, wimbo ya zamani sana.
Ya zamani sana. Kweli, maana hata wakati unaanza kuimba nilikuwa najaribu kuivuta kwamba itakuwa wimbo gani, wimbo gani, wimbo gani. Okay, my everything. Okay.
Hakuna nyingine ambayo unahitaji uimbie?
Ah, mimi nataka ile ambayo kidogo Mimi bwana mpenzi sana wa nyimbo ya mapenzi yanarun dunia.
Wimbo gani wewe ambayo unaipenda? Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunza. Azanilama ulonipa mimi leo itaniuma. Fikira zako ziko vibaya, kuzania kwamba ulitemu nilipenda. Ni kweli nilipenda, lakini ni kama rafiki wa mtima. Haya ulofanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama? Ni yoyote mapendo ni kama kioo, aliyekupa niliona. Yeah.
Hey, safi sana bwana, niko na Harith ya kikweli ni jamaa ana kipaji, ana kipaji kweli kweli na anafanya mziki wake katika level ya kimataifa. Wewe utakuwa shahidi wa hilo Harith. Labda kwa kumalizia, lolote ambalo unaweza ukasema, lakini pia uweze kuwatajia watu mawasiliano yako na namna gani ambavyo wanaweza kukupata kwa kila kitu.
Jimalize kabisa, yani nakupa nafasi ya kujiachia kile ambacho mimi sijauliza na unahisi kwamba ningeweza kuuliza, basi pia wewe kiseme. Karibu sana.
Asante sana. Katika mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwa Harith K, yote ambayo unaijua ya Harith K, lakini wengi sana wana search kwa kupitia Harith Kiba, unaipata pia Harith K, utaiona tu pale Harith K. Unaweza kunipata kama una maoni yoyote, una wazo lolote, una kitu chochote ambacho unaweza kunisaidia hata kimawazo au kikazi, karibu sana. Wewe ukija sema bwana, mimi mtu fulani bwana nikuta kwenye kipindi fulani, kwa sababu wanakuja DM watu wengi sana.
Ndio.
Lakini utapokuja sema bwana, mimi ni mtu fulani nimekuwa na katika kipindi fulani, nawaza hivi na hivi na hivi, sitakueleza zaidi.
Hakika ndio. Ndio.
Lakini si unakuja tu unaandika message, message zinaingia nyingi sana.
Ndio, kweli.
Huwa napitia, lakini ninakuwa naangalia na kwanza ilipoanza nitapoimaliza. Ikianza na hivyo nitakuwa tayari mimi nitakuwa tayari nimeshaelewa. Yeah.
Haya, mimi nikwambie tu basi mtazamaji, kama una lolote ambalo unaweza kunicheki kupitia 0772678786. Kushukuru sana kwa muda wako wote. Mimi jina langu naitwa Abra Tuesday, nilikuwa na Harith K, Harith Kiba. Kushukuru sana kameramani wangu Kevin Tajiri Kevin, wherever you are, Professor Kevin kwa kile ambacho umekiwakilisha. Kwa leo sina la ziada, usiache kutazama Mapito na kuweza kusubscribe ili kila ninachokiposti uweze kukipata. Bye bye.